Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo Mungu ametujalia afya, uzima na baraka, na tuko tayari kwa ajili ya kuzungumza pamoja na Dr. Elie asubuhi ya leo moja kwa moja, kwa neema ambayo Mungu ametupa tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya kujifunza kutoka mezani pake. Dokta, habari ya leo?
Salama kabisa brother Sasali, habari za kwenu?
Kwema kabisa. Habari ya familia?
Tunamshukuru Bwana, tu salama na nini?
Salama kabisa.
Bwana pewe sifa.
Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Mara ya mwisho tulikuwa tunaongelea sifa tukufu katika sekta ya ufanisi wake na hatua ya tatu tukiwa tunaongelea sadaka, na tulitoa mfano wa triangular format ya sadaka tatu ambazo tunatoa nyeti kimaisha, tukisema time, matter and space. Matter, time, space. Tulifafanua kidogo, nadhani masomo yako kwenye mtandao. Ndugu ambao ulichelewa unaweza ukafuata huko ili tukomboe muda sasa hivi tutiririke. Katika sadaka, brother Sasali, wote waliofanikiwa kimaisha wametoa sadaka, na wanaofanikiwa haswa ni wale ambao wanaelewa kutoa sadaka. Na leo tunapata siri inayojificha nyuma ya sadaka, ili sadaka ikubalike, ili sadaka ipate kibali, inabidi ushikilie siri zake, na siri yenyewe ndio tunakwenda kufungua leo, kwani maandiko yanasisitiza kwamba anayetii sadaka yake inakubalika, na kabla hata hajatoa sadaka, utiifu ni bora kuliko sadaka.
Okay.
Haijalishi unafanya nini, kwa nini unafanya na unafanyaje. Ndio maana tunapishana katika jamii, ndugu mtazamaji, tunapishana kimaisha katika mafanikio, kisa hatuelewi siri inayojificha nyuma ya sadaka. Ili ufanikiwe, sio tu kutoa muda, nafasi na mambo, bali inabidi uelewe unatoaje. Leo kwa neema yake Mwenyezi Mungu, tutafungua kidogo siri inayojificha katika kufanikiwa kwa mtu, na watu wengi leo hatutaki siri hiyo, hatutaki mbegu hiyo. Watu wengi tumefanikiwa kwa sababu tumevuna katika shamba lililopandwa na watu wengine, na hadi leo maisha yanaendelea hivyo hivyo. Mwingine ameteseka, wewe unakuja tu kuvuna. Kumbe ungejali shamba lako ungevuna vyema. Chinese people understood that back at the day. Leo China inakuwa economic power ya juu sana, wanainuka katika influence pia ya masoko na kadhalika, kwa sababu China walielewa namna ya kupanda ndani humo humo na wakawa wanavumilia ili wavune humo humo. Leo hii kuna bidhaa nyingi made in China, na China inakuwa na influence kubwa katika dunia, na siku za nyuma China haikuwa na position yoyote ile. Kisa waliamua kuingia ndani na kupanda ndani mwao na wakashikilia siri tutakao share leo, na kila mmoja ambaye atakuwa na umakini utamakinika zaidi kulingana na knowledge ambao unapokea. Ukienda kwenye mfumo wa maisha tunavyoishi leo, tunataka mafanikio, tunataka ufanisi, lakini at the same time tunapinga mchakato wa mafanikio.
Kuelekea ile mafanikio tunayoyataka.
Yani mchakato wa mafanikio awali tunapinga without knowing. Na hamasa pia inavyoendelea mtaani kwa sisi tunaojiita wataalamu, asilimia kubwa kati yetu tunapinga mchakato huo kwenye media na kadhalika, kwa sababu watu wengi tunakwenda na udhaifu wa wengine. Ukiona watu tunaita hiyo scarcity. Katika 7 Laws of Economics, scarcity ni nambari 1, uhaba. Yani watu tunalenga uhaba, watu wana uhaba fulani, tunaleta bidhaa hizo, tunaleta ujumbe kuhusu uhaba uliowatawala. That's what we're doing.
Okay.
That's a fact. Ndugu mtazamaji, unaweza ukaverify. Mwenyezi Mungu anapo deal na sisi viumbe ambao ameumba kwa sura na mfano wake, Mwenyezi Mungu angalie uhaba maishani mwetu. Kumbuka Isaka alipanda wakati palikuwapo na ukame na njaa, yeye alivuna maradufu.
Kabisa.
Manake baraka ya Mungu, Mungu anapokuletea baraka aangalii uwe hu hali gani, ili asikulaghai. Unaweza pekee kumlaghai mtu ambaye yuko katika situation, alafu wewe una take advantage ya situation yake.
Ile situation yake.
Anakulilia matatizo ya njaa, unataka kutembea naye. Anakulilia shida ya fedha, unataka kumtawala, kumfanya unavyotaka wewe. Anakulilia matatizo ya shule, unataka rushwa. You see that? Sasa manipulation yote hiyo inaendelea kwa sababu ndo format ya maisha. Ukiangalia kwenye media network, ukiangalia mitandaoni, masomo yanayokwenda, tunatangaza mafanikio, tunatangaza ufanisi, lakini hatufikirii kamwe mchakato wake. Ndugu, ukifanikiwa bila mchakato, ina maana ni bahati, umebahatika. Sasa ukibahatika utashindwa kujustify umefikaje. Usipoelewa ulivyofika, maana yake hujafika. Ulipo uko ndotoni, muda wowote unaweza ukashuka, na sio kwa ridhaa yako, bali utashushwa, kwani pressure iliyokushikilia ndo ndoto yenyewe. Utakaposhtuka kwamba nimesimamaje, kama Petro alivyotembea kwenye maji, alafu baada ya dakika kadhaa alivyoshtuka kwamba natembea kweli, aelewi, alianza kuzama. Ndugu mtazamaji, the power of winning is losing. The power of winning is in losing. Mbegu ya mafanikio kamilifu ni kupoteza. Now you see how simple it is. Lakini watu wengi hatufikiri hiyo, tunapinga sana kulose, tunapinga sana kufail. Kufail ni sehemu ya kulose. Tunapinga sana hicho kipengele, kitengo hicho, hatutaki kufeli, hatutaki kulose. Kumbe usipo lose bado huna mbegu ya mafanikio. Hamasa inaweza kaenda, toa, Mungu atakurudishia maradufu, toa, Mungu atakurudishia maradufu. Hiyo hapo, it's that simple. Mungu ajali umetoa, umetoaje, umetoa kivipi, umetoaje? Wewe muhusika. Tunarudi kwa Kaina na Abel. Tunaweza tukajiuliza swali, ndugu mtazamaji. Maandiko matakatifu katika Biblia wanasema kwamba sadaka ya Kaina Mungu alikataa, ya Abel alikubali. Hivyo tu. Lakini Abel alijua, Kaina alijuaje amekataa? Abel alijuaje amekubali? Kibali kinapitia kwa muhusika. Kibali kutoka kwa Mungu kinapitia kwa muhusika, ndio tunaoita seed faith, mbegu imani. Unapofanikiwa kwamba Mungu amekuitikia, wewe ndio nakubali. Manake nafasi ya jibu sio kukaa tu stranded waiting on God to say something about it, but wewe mwenyewe unajua kabisa, you can feel it. That's seed faith. Wewe mwenyewe unakuwa persuaded, una uhakika kabisa kwamba Mungu amenisikia. Ndio Mungu anakusikia. Ndugu mtazamaji, mara nyingi tunasahau kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu. Ukifanya jambo ambalo si sawa, dhamiri yako itakushtumu.
Kabisa.
Kuna kengele ndani mwetu inaitwa conscience. Kengele inakuwa alert, lakini kengele hiyo inaweza kawa sometimes false. Sometimes unaweza ukatenda vyema, kengele na kushtumu. Sometimes unatenda vibaya, kengele inakupa uhakika. Inategemea mbeleni huko ulikuwa unaikosea kiasi gani. Kwa sababu usiposikia sauti ya dhamiri yako muda mrefu, unaua sensa.
Ya dhamiri.
Dhamiri. Unaweza ukafanya vibaya, unadhani unafanya vizuri, unafanya vizuri, unadhani unafanya vibaya.
Ah.
Maanake ulikuwa unagoma, ulikuwa usikii sauti hiyo kwa wakati. Sasa dhamiri yako inaumwa, na watu wengi sasa hivi dhamiri zetu zinaumwa. Lakini kengele thabiti isiyokosewa ni kengele inayoitwa imani. Imani. Ndio maana Paulo alisema ukifanya chochote kile na sio chochote unachokifanya kisipokuwa zao la uhakika ni dhambi. Uhakika ni imani. Manake dhamiri thabiti inakuwa replaced by faith, imani yako. Sasa imani kwa Mungu inachukua nafasi ya Mungu, kwani Mungu mwenyewe anakuwa identified kwa mtu kupitia imani yake kwake. Ukiamini Mungu hawezi kuponya, hataponya. Ukiamini Mungu hawezi kuleta mali, pesa, hawezi kukupa pesa. Ukiwa unapinga waliofanikiwa kifedha kwamba wana majini, wana shetani, wana mapepo, ni watu wa shetani, sijui wana occult science, Mungu hawezi kuletea baraka ambao hujakubali. You see that? Unachokiappreciate unakikaribisha. Imani ndio inaleta definition. Kwa hiyo Kaina na Abel walikuwa positioned kusense matokeo. Tuko sambamba hapo?
Kabisa.
Hadi leo hali iko hivyo hivyo, na njia pekee, ndio maana utakuta Waebrania anasema unapomsogelea Mungu, amini Mungu yupo na yeye atawapa thawabu wote wanaomtafuta, wanaomwendea yeye. Inabidi uamini kwanza.
Kwanza.
Imani ndio inakuwa link inamwakilisha Mungu kwa maisha ya subject. Are we together on that?
Yeah.
Sasa ndugu mtazamaji, unatoa, wanakuhimiza toa, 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 toa. Unatoa, unatoaje? Wewe mwenyewe ndani utayari wako thabiti ulikuwaje? Wanaotoa kwa uthabiti ni wale ambao hawajalazimika, bali wamedhamiria.
Yeah.
Mungu anapima hapo ndani, intent yako ikoje? Now ndio maana hata sadaka ilishauriwa waumini wa zamani waandae sadaka nyumbani.
Sio kanisani.
Sio kwenye ibada.
Sio
Yaani watu sio kanisani tu, kuna sehemu nyingi hata sinagogi, moskiti na kadhalika ni sehemu ya ibada.
yeah.
Yaani usifanye sehemu ya ibada. Nafika tu naanza kuchambua pesa ambayo unaweza kupatikana pale ndio naweka.
Kwa hiyo nyumbani ndio dhamira kwamba mimi nimedhamiria.
Ni dhamira, umezamiria kutoka nyumbani nitakwenda kumtolea Mungu huyu hapa. Na unapotoa pale kanisani Mungu haonekani.
Kweli.
Kuna viongozi na kadhalika, na hiyo pesa inakwenda kufanya kazi tofauti kabisa, lakini maana ya sadaka wewe unayetoa, mtoaji ndio unashikilia maana.
Ndio unabeba.
Sio padri, sio sheikh, sio mchungaji, sio kiongozi wa dini, lakini wewe unayetoa sadaka. Sio viongozi wa serikali, wewe unayetoa sadaka. Kwa sababu sadaka sio kwenye dini tu, hadi serikalini unaweza ukatoa sadaka kusaidia vitengo maalum, vitengo mbalimbali kiserikali. Unajenga jamii, ni sadaka pia. Donation yoyote ile ni sadaka. Sasa unapofanya donation, wewe donor, mtoaji, ndio unaleta maana ya sadaka. Haijalishi wale kule wanapeleka vipi, wewe una define sadaka yako vipi.
Kwa hiyo inamaanisha hata ukiona unachofanya sicho ulichokuwa unakitaka, labda ulichokuwa unadhani, kwa haina connection ya wewe na wao, wewe na sadaka yako.
Yeah. Ehe. Wewe tu.
Okay.
Wao Mungu alitupatia uhai. Tunavyofanya nao Mungu alitaka tufanye hivi. Yeye analenga tu alichodhamiria sisi. Ndio maana Mungu akawii kutimiza ahadi zake kama wengine wanavyokudhani ukawia, bali vumilia kwenu ili wote mfikie toba. Yaani hakuna hata mmoja ambaye anatakiwa kupotea. Mungu anasimamia lengo lake tu kwamba inabidi tuokoke wote.
You see that?
Yes.
Sasa leo inakuwa tena utakufa jana, mtakufa. Hiyo sio lengo la Mungu, ni vitisho tu. Mwingine anasema eti unaweza ukafa anytime, unaweza ukafa. Ndugu, hatutaki kutishiana kwenye kifo, kwa sababu hata yule unayemwambia mtu hivyo utalala one day. So hiyo ni engo ambayo inabidi uachane nayo kabisa, kwa sababu kifo ni sehemu ya maisha. Tusitishiane pale. Tuko sambamba? So turudi hapa kwenye point, ndugu mtazamaji.
Yes.
Brother Sasala ameintervene vizuri pale. Unapotoa ukiwa unafuatilia unafanyaje? Manake hiyo sio donation, hujatoa.
Hujatoa hapo.
Hujatoa bado una sadaka yako, una control. Ni faith. Chochote kile. Ndugu, wanaotambika wanafanyaje?
Yeah.
Desturi, mila, yani tamaduni, vitu vyote vina misingi yake.
Tamaduni.
Shetani ameiga vitu vyote kutoka kwa Mungu. Ukisoma Agano la Kale, kitabu cha Walawi, ukisoma Hesabu, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, utaona picha kama vile uganga fulani hivyo kwenye maskani.
Hema kukutania.
Hey, yani kama vipi? Maana unakata, unanyunyiza damu, unafanya.
Nidhamu.
So shetani ameiga vitu kule. Elewa tu leo ya kwamba unaweza yani utayari ulio nao, hali unaotoa ndo matoleo yako. Kuna watu wanatoa kabisa, nafikiri mwingine anahesabu imeingia ngapi.
Yeah.
Na watu ambao wako katika hali hiyo sana sio wanaotoa, bali wale ambao wamesimamia. Inasikitisha leo ndugu, na hata kwetu sisi viongozi wa masuala ya imani ya watu. Yaani utakuta kuna sehemu nyingine kiongozi atoage sadaka.
Anaangalia tu zinaingia.
Hey, anasema yeye ni mwakilishi wa Yesu, Yesu hawezi kutoa, inabidi wakati manake yeye ni mwakilishi wa Yesu, hawezi kutoa, watu watoe.
Yeah. Lakini sio Yesu.
Haileti picha. Kwa sababu gani? Yesu hakutoa sadaka kwa sababu presumably walikuwa wanamtolea yeye aliyekuwa anamwakilisha baba yake. Angetoa ingekuwa usanii sasa, ni igizo. Kama wewe unajua pesa ni ya kwako, alafu unaona kuja kuweka pale, ni masiara. Sasa sisi sote ni kondoo, inabidi tutoe. Umeona? Sasa ndio wanaofuatilia muumini anayetoa sadaka sana, ndio wanamtunza vizuri. Akiama kanisa kule anakokwenda ni vita vimeanza. Ina maana ndugu, hatuelewi haswa focus, na tunapoongea mtuwie radhi, kwani tunaitwa kujenga na wewe umezaliwa kujenga, tujengane kwa pamoja. So now basically, Brother Sasali, ndugu mtazamaji, sehemu nyeti ya kupeleka attention yako kimaisha ili ufanikiwe ni kupoteza,
Losing.
losing. Dunia tuna pay attention sana katika winning, winning, winning. Ukiwa unakwenda shule, watu wote tunaandaliwa winning, winning, winning.
Anayefeli.
Anayefeli wanamuona kama yeye anakuwa marginalized, anakuwa disqualified, astahili. Turudi katika imani ya Kikristo. Msalabani Yesu kabla hajasema it's finished, kabla hajasema kwamba mission yake imefanikiwa, amekamilisha, alifeli, alilose. Ndio maana alisema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Hata Mungu alimwacha, kwani alikuwa dhambi msalabani. Kifo alichouawa ni kifo cha laana, sio kifo cha baraka. Lakini kwa kulaaniwa kule, kwa kupoteza kule, ushindi unapatikana. That's how it really works. Leo hii ukienda mahakamani siku ya kesho Monday, kama watakuwa na nani, utakuta kesi nyingi ya mume na mke, talaka. Kila mmoja anasema mwenzake ana makosa, badala ya kukubali tu kwamba ndoa hii imefeli. Usipojifunza kwa mapito yako, yatakuwa mapigo.
Utajifunza kwa mapito ya pigo kwako.
So accept, ndugu mtazamaji, umepoteza, umefeli kwa hatua nyingi mno. Ni siri kuu katika kufanikiwa kwako.
Watu wanabobea ipasavyo katika sekta walikofeli wao. Kiongozi ambaye alikuwa rais wa nchi kwa mfano, akitoka madarakani, usimchukulie poa, ni kiongozi bora zaidi ya yule anayeongoza.
Kabisa. Kabisa.
Tuko sambamba?
Kabisa.
Kwa sababu kwani anapotoka anajiuliza, ningeongezewa muda lakini nguvu sina, mawazo anayo. Ndio maana inabidi awe mshauri wa maana kwa yule anayeongoza nchi, kwani yeye alikuwepo pale na ametoka, ameona kasoro ziko wapi, mapengo anaweza kaziba vizuri, kama alijifunza kwa kufeli kwake.
Ndio.
Asilimia kubwa katika wanajamii duniani, ndugu mtazamaji, tuna pay attention katika kufanikiwa kwetu kwa maana ya kushinda. Tunataka tushinde, tushinde, tuinuke, lakini hatufikirii siri. Yeyote ambaye ana utayari kwa sadaka ya muda, nafasi na mambo ni yule ambaye anaafiki pia kufeli, kulose. Ndugu, sadaka yako inapata thamani ukitoa ukiwa umelose. Unapotoa ukiwa unajua I'm losing something, nimepoteza kitu. Ndio maana inaingia katika sadaka. Naona kengele imepiga hapo, sio ya uhusiano.
Na haikuwa ina uhusiano.
Thank you.
Haikuwa na uhusiano.
You see, unaleta maana ya sadaka kulingana na wewe muhusika, una feel kama unapoteza kiasi gani. Ukiwa unatoa sadaka alafu au feel kama umepoteza chochote, maanake hiyo sadaka haijapata meaning. Turudi hapa katika movement inavyoendelea. Kunasemekana watu wanakukataa, Mungu atakukubali. Watu, ndugu, watu wasipokukataa utapata wa kukukubali. Watu wote hawastahili kuwa maishani mwako kwa ukaribu. As a matter of fact, ukihesabu kwa kina, rafiki hawezi kuzidi 10 katika historia ya maisha ya mtu hadi amekufa.
Rafiki.
Rafiki hawezi kufika 10. Can you imagine things like that? Sasa wewe ambaye unataka watu wote wawe rafiki, manake you don't get it. Watu ambao wanastahili kuwa karibu na wewe ni wachache. Watu ambao wataongozana na wewe watakuwa wengi, lakini watakao kuwepo kudumisha mitazamo yako, maono yako, ndugu mtazamaji, ni wachache. Bwana Yesu alikuwa nao wengi, lakini 12 tu ndio walihesabika ili waende. Na katika kuandika kwao na utekelezaji wao hawakufika 10 waliofanya makuu. Tuko sambamba hapo? Turudi katika maisha ya kawaida. Umepoteza mchumba, umepoteza mume, mke, umepoteza mtoto, umepoteza hiki, unapoteza kile. Sijasema kwa kifo tu, nasema kwa uasi. Mtu amekuasi, amekudampu, labda ameondoka. Kila leo wewe una refer pale tu kwamba yani shida zote nilizopata na yeye ameniacha. Ndugu, take a time kuelewa ya kwamba yule mtu ni sehemu ya kupoteza kwako, ni sehemu ya kufeli kwako. Ukiweka mtazamo huo tu, hali hiyo inakuwa darasa kwako. Udhaifu wote uliokuwa nayo katika uhusiano na yule mtu uta repeat. Uta repeat. Lakini mtu ambaye kila leo unajitetea tu, amenitesa, amefanya makosa yote uliyokuwa nayo, utafail kupevuka in real time. Maturation yako, ukomavu wako utacheleweshwa. Wote walio achieve makuu ni wale ambao walikubali kupoteza, sio kupoteza muda, mambo na space kama in the abstract, lakini kwa fact kwamba you feel kwamba unapoteza kitu.
Tuko sambamba ndugu yangu Sasari. Ndugu mtazamaji, umepoteza marafiki, umepoteza pesa, biashara imefeli kwa namna mbalimbali, lakini elewa ya kwamba wanaofanikiwa haswa ni wale ambao wameafiki na kufeli kwao, wameafiki na kushindwa kwao, wameafiki kupoteza kwao. Ukiaccept hiyo, tayari umeleta maana katika sadaka ya wewe kuwa dhabihu iliyo hai. Moja kwa moja, time, space and mambo yako yanasomeka sadaka. Utakuwa na picha tofauti. Winning ni tabia, na hiyo tabia inatakiwa iambatane na kibali cha kupoteza katika mchakato. Kushinda ni tabia, na tabia hiyo inabidi iambatane kwa uthabiti wake. Inabidi hiyo tabia ya kushinda iambatane na hali ya kuridhia ama kuafiki, kukubali kufeli, kukubali kupoteza. Ndipo hapo unapoanza sasa kushinda. Vita vinavyokuwepo kwenye front, watu wanasogea, watu wanapoteza maisha, watu wanakufa, lakini mshindi sio yule atakayegota. Mshindi ni yupi? Ni yule anayevuka. Tuko sambamba? Lakini wamekuja kwenye front, wanasogealiana. Mpira unapochezwa kuna direction mbili, kuna timu pinzani na timu pinzani, kuna center kati. Timu pinzani ya huku ushindi wao hautapatikana upande wao, ushindi wao utapatikana kwenye upande wa pinzani, na kule kuna madefender, kuna goalkeeper. Yani wao huku upande huu wanajitahidi au wasifike kwenye goli. Unashinda ukivuka, ukimaliza upande pinzani na kuingiza goli huko. Lengo kuu ni kuingiza goli, sio kupiga watu, sio kuua watu, ni kuingiza goli. Sasa huku wanazuia goli isiingie. Kila unapofeli kuingiza goli inahesabika. Wanaoangalia mchezo wa mpira una attempt zote zinazofanyika, attempt za mpira kama unavyoona hapo kwenye TV sasa hivi, attempt zote zinazofanyika pale za kurusha, hata akifeli pale kuingiza ni attempt inahesabika kwamba alijaribu,
Karibu.
na inaongeza hadhi ya timu kwamba wanaelewa kwa nini wako uwanjani. Mara yote unapofeli, mara yote unapofeli katika attempt zako inahesabika, na wewe unapata ubobevu, uzoefu katika kazi.
Inahesabika.
Mara yote ulifeli katika ndoa, labda mara 7, kama yule mwanamke wa historia ya Yesu kule. Kama labda ulifeli labda katika biashara mara ngapi, attempt zote zile zinahesabika. Usipambane nayo, usihesabu wachawi kwamba wameniroga, mafanikio haya yasiwepo, ndio maana biashara zangu haziendi. Leo take time, wiki nzima hii try and reminisce. Yani Kiingereza sijui imetokea wapi leo. I'm sorry. Chukua muda kutafakari umefeli wapi. Tafakari kufeli kwako, na katika kutafakari sema wiki nzima hii nimefeli hapa, nimepoteza hapa, na ni haki, ni halali, mimi kupoteza ni halali kabisa.
Mimi kupoteza.
Huyu jamaa nilimpoteza halali kabisa, ujinga wangu, kasoro zangu, nimempoteza kabisa, na yeye hakustahili kuwa nami, kwa sababu kama angestahili angenikubali nilivyo, na mimi ningemkubali alivyo. So
Nimepoteza.
nimepoteza. Kubali kwamba umepoteza pesa, umepoteza biashara, umepoteza marafiki uliokuwa unawaita marafiki, umepoteza vitu vingi. Accept that. Mume wako alikuwa na muda na wewe, sasa hivi hana muda, yani yuko na muda nje ya ndoa. Kubali kwamba mume wako hana muda na wewe tena, lakini isiwe chanzo ama sababu ya wewe kutoroka. Bora kukataliwa kuliko kumkataa mtu, kwa sababu anarudi nyumbani tu. Wakubali hivyo kwamba nachelewa kurudi, basi adapt na majira. Utaona hali ya maisha yako itakavyokwenda tofauti. Kwanza blood pressure yako na cortisol level, stress yako itakuwa balanced, na mwili wenyewe utaitikia tofauti. Ukiamka asubuhi utaamka tofauti.
Ndoa ile iliyokufa miaka miwili mitatu, miaka 10 iliyopita, ondoa lawama, acha lawama, ni sehemu ya sadaka. Kubali kabisa kwamba nilifeli, nilipoteza, na uwe tayari kupoteza kila unapothubutu. Usiwe tayari kushinda tu, uwe tayari kupoteza kila unapothubutu. Na ndipo hapo mtu anakuwa na ujasiri kukata mbuga, ndiye anaitwa shujaa. Tumefika mwisho kwa leo. Ndugu mtazamaji, umepoteza? Achana na kampeni inayoendelea mtaani, tabia za shahawa za kushindana, nani atatunga mimba. Tabia hizo umeshashinda. Kutunga mimba tu, wewe ni mshindi. Hapa dunia hii tunapitia ushindi ule. Kigezo maalum ni kukubali kupoteza. Aliye juu kizunguzungu, aliye chini tamaa. Basi balance. Ukiwa chini jifunze kupanda, ukiwa juu jifunze kutua, kwani ukibaki juu kizunguzungu, ukibaki chini pia tamaa. Basi tujitahidi kuelewa kupanda, kushuka. Wewe uliyeinuliwa, kumbuka kushuka pia chini pamoja na wale walioko chini. Wewe ulioko chini, kumbuka kupanda pia kuungana na walioko juu. Tuwe tunashuka. Piston za gari ili ziwashe moto zinafanya mchezo wa namna hii. Mtu aliye hai anasomeka, anapanda na shuka. Ukiwa flat umekufa. Bwana Mungu awabariki. Bwana, ubariki Afrika na uongozi wetu, ubariki Tanzania na uongozi wetu, ndugu, uhuru, amani, na utunze ushirikiano na uhusika wa kila mmoja wetu, na tujifunze kuwa tayari kupoteza, kufeli, ili tujengeke katika ushindi wa kweli. Mungu aibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa, pamoja na wakwako wote. Tuwapenda daima. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mimi na wewe wiki hii tuna assignment moja ya kuyaandika yale ambayo tumeyakosea, tunadhani tumefeli, na kuangalia kwa nini tulifeli. Lakini mbali na hapo, pasipo kutupia lawama, ku accept kwamba kiukweli hili nimefeli, sina haja ya kukomaa nalo. Mmoja marafiki zangu niliyofanya naye kazi akafukuzwa kazi kwa tunafanya. Ajabu ni kwamba hata akikutana na wafanyakazi wale ofisi anawanunia, anawaongelea vibaya. Kwa sababu gani? Haja accept kwamba I'm no longer the employee of that place. Anadhani alionewa. Wewe ndio utapata vidonda vya tumbo, wewe ndio utapata pressure, wewe utapata magonjwa mbalimbali. Kwa sababu gani? Hauja accept kwamba imetokea na hii ni sehemu ya maisha. Maisha juu kizunguzungu, chini tamaa, flat umekufa. Jifunze kupanda na kushuka. Wiki hii kazi kwako.